Lipitalo majina yote. Haleluya. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Jamila Ali Mdee. Haleluya. Wengine wananiita Pastor Jamila Kagisa. Haleluya. Ila jina langu officially ni Jamila Ali Mdee. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya. Kuna watu wanaanza kuwaza kwamba inakuwaje Jamila Ali alafu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Aliona ni chombo kizuri akaamua kukichomoa kule akakileta kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Mpigie Mungu basi makofi kwa ajili yake. Haleluya. Pamoja na kuokoka, ni mama wa watoto wanne. Mtoto wangu wa kwanza anaingia form 3 mwakani, wa pili anaingia form 1 mwakani, wa tatu anaingia standard 1 mwakani, wa nne anaenda baby class mwakani. Si unipigie makofi. Haleluya. Kuna wengine wanaweza kufikiri kwa labda ni mwanafunzi nasoma wapi? Mimi ni mama pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu pia na mimi nimesoma soma kidogo. Nimemaliza St. John University degree bachelor ya biashara na fedha, business administration, specific kwenye swala la finance toka mwaka 2011. Ulikuwa wapi? Ulikuwa form 1. Wengine mlikuwa wapi? Wengine chekechea 2011. Kweli? Kuna wachekechea huko 2011? Wow. Umebarikiwa kwa kweli. Basi 2011 hiyo mimi ndo namaliza mwaka wangu wa kwanza wa degree hiyo niliyokutajia. Lakini pia nimesoma degree nyingine ya pili. Asante. Okay. Na degree nyingine ya pili ambayo imenipa nafasi ya kumtumikia Mungu ya Theology and Community Development. Na mwezi wa 12 naenda ku graduate masters ya Theology and Community Development. Hallelujah. Hallelujah. Nayasema haya kwa sababu najua naongea na wasomi. Hallelujah. Sasa kwa ajili ya muda naomba nisiende huko sana. Ila nimefurahi, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mwenyekiti wa TAFES, mtumishi wa Mungu Hamis, kwa kutupa neema na kibali cha kuweza kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi, ratiba ni nyingi, lakini katika ubize huo wa ratiba zenu za masomo bado mmepata neema ya kuweza kutenga muda kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mungu wa mbinguni awakumbuke, na hiyo ni alama nzuri kabisa ambayo ninaamini kuna mahali ambapo kwa akili zako na nguvu zako unaweza ukakwama, lakini kwa mbegu ya utumishi ambao unaipanda leo utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kusema na wewe kidogo kwa habari ya kijana na maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nimeona niseme na wewe hili wakati nimepata hii fursa? Ilikuwa ni wiki iliyopita, lakini tukashindwa kufika, tukapewa ratiba ya wiki hii. Nilitamani sana kama kijana, Mungu amekupa nafasi ya kusoma, kuwepo chuoni, lakini na pamoja na kuwepo chuoni, lakini pia ni lazima ufahamu nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Lazima ujue kuna kusudi la Mungu ndani yako. Hizi ni taratibu za kibinadamu katika ili tuweze kufanya lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha msingi kwenye maisha yetu ni kufahamu ni nini kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Na ukiweza kulifahamu na ukaliishi, ndipo ambapo utayaona mafanikio na matunda kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ameumbwa ili kutimiza kusudi la Mungu fulani kwenye maisha yake. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:26 utaona vile ambavyo Biblia inazungumza kwa habari ya kina Adam na Eva baada ya uumbaji. Anasema Mungu akawaweka akawaambia, mkazae na kuongezeka, mkamiliki na kutawala wanyama pamoja na samaki baharini na kila kitambaacho juu ya nchi. Amezungumza Mwanzo 1:26. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumiliki na kutawala, ambayo ndio kusudi la Mungu kwetu sisi. Sasa tunawezaje tukamiliki na kutawala samaki na ndege na wanyama na kila kitu? Tunaweza tu kufanikisha hili kusudi la kimungu kwenye maisha yetu kama tutajua purpose, kusudi la Mungu kwetu. Haleluya. Kama tutajua ni nini Mungu amewekeza kwenye maisha yetu. Tuko hapa, lakini kila mtu kuna mbegu ambayo Maisha yako. Ni muhimu sana kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie kutambua Mungu ameweka nini ndani yako. Hicho ndicho kitakachokupa ustawi, ndicho kitakachokupa mafanikio. Sio degree ambazo tunasoma, sio certificate tunazosoma, sio diploma tunazozisoma ndio zitakazotupa kuwa na maisha mazuri. Maisha mazuri na mafanikio yanapatikana katika kulijua na kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Tunasoma diploma, certificate, degree ili tuweze kuliishi kusudi la Mungu na tuweze kulitendea kazi vizuri na kwa uweledi na kwa akili na kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kinachotangulia kwenye maisha ya mtu ni kusudi. Hakuna kitu ambacho unakiona leo, awe ni mtu kiwe ni kitu ambacho kipo hivi, ambacho hakina sababu ya kuwepo. Hata hicho kiti yupo mtu ambaye amekiweka kwa kusudi la mtu anakifika akae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia uwepo wako, ninachotaka kuambia jioni ya leo, uwepo wako duniani kuna kitu kililaki. Mungu akasema hiki anaweza kukifanya mtu fulani. Hiki ni muumbe Hamisi anaweza kukifanya. Hiki ni muumbe Joyce anaweza kukifanya. Hiki ni muumbe Moses anaweza kukifanya. Kwa hiyo uwepo wako lipo kusudi nyuma la Mungu ya wewe kuweza kuliaccomplish. Haleluya. Kwa hiyo kuishi nje ya kusudi la Mungu ni hasara. Unatengeneza loss kwenye serikali ya mbinguni. Haleluya. Ni sawa na kununua hii meza na isifanye kazi ya matumizi ya hii meza, tunakuwa tumepoteza. Yule alionunua hii meza amepoteza pesa, bora angeinvest kwenye kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la kununua hii meza aliotulioni ili meza ikiperform lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaelewa? Kwa hiyo kulijua kusudi na kuliishi kusudi la Mungu ni kitu cha msingi sana kama kijana. Kama kijana. Na unapolijua na ukaliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Unakuwa sio mtu wa kuishi maisha limradi. Kwa nini? Kwa sababu kusudi lina tabia ya kukutengeneza, lina tabia ya kukumodify, lina tabia ya kukunature namna fulani ambavyo hautakuwa mtu wa design ya, sijui nisemeje, hautakuwa mtu wa general general tu. Kusudi linakutengeneza kuwa mtu specific fulani hivi, ndio ambalo linaweza kututofautisha kati ya Joshua na James, kati ya nani Patricia na Joyce, kati ya Neema sio na nani. Tunatofautiana kwa sababu ya kusudi tulilonalo. Ndio maana mwili wa Kristo unajengwa na sisi sote, kwa sababu kwa kila mtu Mungu ameweka vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Yoeli 2:28-29. Kama uko na Biblia, uko na simu, twende chapu, nisaidie hapo kwa ajili ya muda niseme kidogo. Yoeli 2, Yoeli mlango wa pili mstari wa 28 na 29.
Inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Yes. Hallelujah.
29.
Yes.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Atamimina roho yake kwa watumishi wanawake na wanaume. Lakini nachotaka kuangalia hapo ni kwamba na vijana wenu wataona maono. Nimezungumza kwa habari ya somo linazungumza kwa habari ya kijana na maono. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tutaona maono. Maono ni nini? Maono ni uwezo wa kuyaona maisha yako ya kesho unayaona leo. Haleluya. Maono ni uwezo wa kuiona kesho yako leo. Usipokuwa na maono, maono ni paseli ndogo ndani ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako ndani ya kusudi ambalo nimetoka kulisema kwamba kila mmoja ana kusudi, lakini ndani ya hilo kusudi Mungu amekupa kuna maono. Unajionaje wewe leo kwa habari ya kesho yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kijana kuwa na maono, ni muhimu sana. It's very very important kwa kijana kuwa na maono. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari ya Mithali 29:18. Anasema pasipo maono watu huacha Kujizuia. Haleluya. Mtu asiye na maono ana uwezo wa kwenda kila eneo, ana uwezo wa kusema kwa kila anavyoweza kusema, ana uwezo wa kukaa mahali popote, lakini mtu mwenye maono ana precautions. Sio kila mahali atazungumza, sio kila mahali ataenda, sio kila kitu atasema, sio kuna namna, kwa sababu yuko na maono. Ndio maana Mithali anasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Huyu mtu hana mipaka, hana limitations, anafanya vitu tu kwa sababu anafanya, lakini mwenye maono anafanya with precautions, anafanya with limitations. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ana maono muda? Kuna mtu anaiona kesho yake leo? Hii ukiona kesho yako leo, kuna namna utaenenda, kuna watu utaambatana nao na kuna wengine hauwezi kuambatana nao. Kwa nini? Kwa sababu maono yatakutenga nao watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanaenda kwa habari ya disco, sio wanaenda kufanya nini, wewe kuna maana utakuwa unafanya vitu vyako fulani, kwa sababu unaiona kesho yako leo. Kwa hiyo ni very important kwa kijana kuishi na kuiona kesho yake leo ili aweze kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namna ya kuyafikia maono, namba moja, ni lazima uyajue. Hicho kitu cha kwanza lazima ujue. Habakuki 2:2-3 alipokuwa anasema kwa habari ya kulalamika kwake mbele za Mungu, Mungu akamwambia Habakuki, andika njozi yako isomeke. Una njozi gani? Hatuna kazi ya kukaa tukasikiliza malalamiko, tuna kazi ya kuiangalia njozi yetu inasemaje, maono tulionayo yanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili hatua ya kwanza uweze kuyafikia hayo maono ambayo unayaona, cha kwanza lazima uyajue mimi ni nani. Na hiki ndicho kitu ambacho kinatupa kufeli kwenye maisha. Tunaishi kwa sababu hatuioni kesho yetu leo. Tunasoma tu kwa sababu tumeambiwa tusome. Yaani kwa sababu nimemaliza form 4 natakiwa niende cheti. Kwa sababu tu ni cheti, kuna utaratibu, ukimaliza cheti unaenda diploma. Unamaliza diploma kwa sababu kuna utaratibu wa degree, basi unaenda tu degree. Unaenda kulingana na maono uliokuwa nayo. Unasoma hicho unachokisoma, je, kipo kwenye mustakabali wa maono ambayo Mungu amekupa kesho yako, ili uweze kuiandaa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, lazima upate muda wa kufikiri na kuwaza au kutafakari. Zaburi 4 mstari wa 4 anazungumza, anasema, kaa kwa kutulia, tafakarini vitandani kwenu na kutulia. Usiishi maisha kwa sababu tu umeishi. Usisome tu mahali hapa chuo cha mipango na degree yako sijui na certificate na diploma kwa sababu no. Pata wakati fulani unakaa unatulia kwa habari ya kesho yako, unatafakari. Watu wengi hatuna muda wa kutafakari. Yaani tuna mishe nyingi kuliko muda wa kukaa na kutafakari. Hivi kwa habari ya maisha yangu ya kesho nimefikia wapi? Kuna kitu gani leo natakiwa nifanye kwa habari ya kesho? Naiona kesho yangu leo, ninawezaje kuenenda? Unakaa chini unatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, lazima uombe kwa aliyekupa maono. Lazima uwe connected kwa the source. Source ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi Mungu anaachia maono ndani yao, lakini hawako connected. Sasa kwa sababu hawako connected na kwa source wa yale maono, chanzo cha yale maono ambayo ni Mungu. Wakati mwingine Mungu anakuletea watu unashindwa kuelewa, watu ambao watakusogeza katika yale maono ulionayo, unashindwa kuwatambua. Kwa nini? Kwa sababu haupo connected spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine wamekuja Dodoma kutoka mikoani, ama wametoka yamkini wilayani huko kuja Dodoma hapa, au wametoka mikoa mingine kuja Dodoma. Amekuja tu amefungwa kwenye kusoma tu kusoma. Angalia, kaa tafakari. Hivi Mungu, kwa nini umenileta Dodoma cha kwanza? Hivi kwa nini nasoma hiki kitu ninachokisoma? Halafu ukishatafakari ukaelewa hivyo vitu, ni lazima uendelee kumsihi Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe aliyokuleta. Hebu Mungu endelea kunisaidia, nielekeze namna gani naenenda, namna gani nafanya. Wakati mwingine Mungu atakupitishia watu hapo mbele yako, kwa sababu hauko connected, utashindwa kuwatambua. Lakini hao watu wangekusogezea hatua fulani kuyaendea maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa it's very important kuwa connected na the source ambaye ni chanzo cha maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya. Kwa sababu ukisoma Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha.
Njia utakayoiendea. Kwa hiyo usiende general general, usiende tu kwa kama wengine wanavyoenda kwa pamoja pamoja. Tumekutana kweli hapa, tunaishi kweli kwa upendo na kwa ushirika, lakini kumbuka safari ya kila mmoja ni ya kwake ya tofauti. Ulichoitiwa wewe sio alichoitiwa mwingine. Maono ambayo Mungu ameinvest ndani yako sio alionayo mtu mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji spiritual connection na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia hatua ya nne, lazima mwenendo wako wa maisha uwe sawasawa na maono yako. Nilisema pale mwanzo kwa habari ya Mithali 29:18 ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo mwenendo wako lazima uenende sawasawa na maono. Wakati wengine nimetoka kuambia wanafanya jambo fulani, wewe unaweza usilifanye kwa sababu haliendani na maono ambayo Mungu amekupa. Sio dhambi. Haleluya. Sio dhambi. Mwambie jirani yako sio dhambi. Sio kila unachokifanya wewe unataka na mimi nifanye. Yamkini mimi maono yangu hayanipi kufanya hicho. Kwa hiyo sio Amos 3:3. Biblia inasemaje? Watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wafanyaje? Wamepatana. Hapo kuna msemo kule nje wanasema ndege wafananao wanafanyaje? Sasa walio uruke na ndege asiyofanana na wewe. Kumbe unapokuwa na maono na ukajua una maono, kuna watu utakuwa nao kwa sababu mtafanana. Na kuna watu hautakuwa nao kwa sababu hamfanani. Ndio maana Biblia inazungumza watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamefanana. Halo? Hatufanani sura. Tunafanana maono. Yaani nikiona ndani yangu nina maono sawa na ya kwako, ni lazima tu utaona tu katika roho. Tutakuwa tu marafiki. Kwa sababu tukiongea tunaongea story ambazo zinaendana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao unakuta wana ndoto, wana maono ya kuja kuwa viongozi, alafu wana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwezi mkakaa mahali mkaongea mkaendana. Hai connect. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujua kusudi, maono ambayo Mungu ameweka ndani yako yanakureshape, yanakupa mpaka, yanakuchagulia mpaka marafiki wako nao, yanakuchagulia mpaka watu wa kuzungumza nao, mpaka mahali pa kwenda kukaa. Sio kila mahali utakaa, sio kila mahali utakula. Why? Kwa sababu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sio kila kanisa utaabudu, sio kwa sababu ni Mkristo, no. Maono yangu ninapoabudu sehemu X, ninaona connection ya kuyafikia maono yangu. Halo? Sio kila kanisa utaingia, sio kila mchungaji utaenda uwekewe mikono tu kwa sababu anaomba na nena kwa lugha. Haiendi hivyo. Tumeona karama na vipawa vya watu wengi na maono yanakufa. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wepesi kwenda kwenye kila mahali tu, hajakaa akawa connected na Roho Mtakatifu kumwambia hapa naweza kuingia, huyu naweza kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua nyingine, tafuta maarifa yatayoweza kuongeza thamani, ku add value ya maono. Ndio maana nimesema tuko mipango, tunachukua degree tunazochukua, tunachukua certificate au unachukua course yoyote unachukua, ongeza maarifa yatakayo add value, yatakayoongeza thamani ya maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta hayo maarifa. Biblia inazungumza inasema watu wangu wanaangamizwa. Hawaangamii. Kuna watu wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno linazungumza watu wangu wanaangamizwa. Wapo watu wanaowaangamiza hao watu. Lakini hao wanaoangamizwa ni kwa sababu wamekosa maarifa. Kwa unapoyajua maono, tafuta na maarifa ya kuyaongezea yale maono thamani. Ndio maana utakubaliana mimi nimeanza kwa habari ya kulijua kusudi, na nikakwambia ndani ya kusudi kuna maono. Kwa hiyo ni lazima utafute kila itwapo leo. Wakati mwingine anaingia ku-Google kwa habari ya vitu vingine, wewe utagugo kwa kuendana na maono yako. Kuna vitu utasearch kule kwenye Google kulingana na nini? Na maono. Hauta Google tu. Sio unamwangalia sio nani? Kuna vitu hata ukiingia kwenye Google utagugo accordingly to your purpose, your vision. Bwana Yesu asifiwe. Hautaendaenda tu kwenye ma Instagram page una search search tu reply. Kama ni mtumishi wa Mungu kuna vitu utakuwa unavitafuta kwa watu fulani tu kule ukiingia. Kama ni mwimbaji the same. Kama ni mwanasiasa utakuwa kuna watu unawafuatilia tu kule. Unajitahidi kutafuta maarifa ili uongeze thamani.
Ya maono ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine, tembelea na jifunze kwa watu wenye maono kama ya kwako. Utarudi pale kwenye Amos 3:3. Wako mentors, tuna watu tunaita mamenta ambao watakumenta ili kuhakikisha yale maono ambayo Mungu ameyaweka kwako yanafanyika halisi. Watafute au jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Au watembelee. Shida ya Watanzania tulioko nayo ni kwamba unaona nikienda niende kwa yule mkaka, yaani nianzeje kujishusha? Niende kwa yule mdada, nianzeje kujishusha? Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inataka tuwe wajanja kama nyoka. Mtu ambaye unaona kabisa amebeba kitu ambacho ukijipima katika ulimwengu wa roho ndo ina connect na cha kwako, unakuwa rafiki yake ili ujifunze zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili akupe siri zaidi. Sio unasimama tena unakuwa kinyume chake, unampinga wakati Mungu ameshakuwekea hapo mbele kwamba na kitu ambacho Mungu ameshakifunua kwa mtu usitegemee atakifunua kwako. Kuna watu wanasema ngoja nikaombe kwanza, Roho Mungu aseme. Roho Mungu ameshasema na wewe mtumishi, unatakiwa tu unyenyekee usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshasema na mwenyekiti, ameshasema na katibu, ameshasema na kiongozi wako kule darasani, ameshasema na mwalimu wako na wengine. Wewe unatakiwa tu unyenyekee, uwe mnyenyekevu ili uweze kupokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako mambo mengi, lakini kwa ajili ya muda naomba niongee machache. Niongee machache. Niongee vitu vitatu nimalize. Vitu ambavyo tunatakiwa tuviache ili tuweze kufika kuyaishi maono na kufikia ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo ni vya kuvikimbia kwa sababu vitaua maono yako, vitakufanya usifikie ndoto na maono ambayo unayaona. Kitu cha kwanza, epuka au kimbia kutokufanya maamuzi. Kuna watu wamefungwa kwenye hilo eneo. Ni mtu ambaye hana maamuzi, sio mtu wa kufanya maamuzi. Kutokufanya maamuzi kunatufanya tufike mahali tukwame kwenye maisha. Ni lazima uwe mtu wa kufanya maamuzi, aidha ni maamuzi mazuri au ni maamuzi mabaya, lakini you have to make decision. Unapofanya maamuzi mabaya ukaingia kwenye uharibifu, ukajifunza kutoka na ule uharibifu ambao umeuingia, utainuka, utaelewa, utachukua hatua nyingine. Unapofanya maamuzi mazuri ukaona matokeo, hatua ya kusonga mbele. Lakini epuka kukaa mahali pa kutokufanya maamuzi. Uko hapo katikati. Sijasema sitaki, sijasema ndio. Uko hapo, epuka. Iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye eneo lolote lile, uwe mtu wa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Epuka kuahirisha mambo. Nitafanya kesho, nitasoma kesho, nitaenda kule kesho. Kesho ikifika, kesho kutwa bwana. Sinajua. Nimetoka huko kipindi kile unaomba Mungu malize form 4, unaambia Mungu kimalize nani form 4. Yaani nikienda form 5 nitasoma. Yaani nitasoma, Mungu nisaidie tu nimalize hapo. Ukifika form 5 unaanza kesho nitasoma. Kesho kutwa bwana, muda wenyewe bado. Yui bado nitasoma. Usiwe mtu wa kuahirisha mambo, hauwezi kuyafikia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ambayo ni mbaya na ni pepo baya sana, ambalo kwenye Biblia zaidi ya kila ukurasa Biblia imetuambia usiogope, usiogope. Kitu kibaya ambacho unatakiwa kukiepuka ni hofu na uoga. Ni kitu kimoja, uoga, hofu, pepo baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwepa, usiwe mtu wa wasiwasi. Ndio maana Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo ni neno pekee ambalo limerudiwa mara nyingi, usiogope. Ni zaidi ya maneno usiogope ni zaidi ya mara 365. That means kila siku Mungu anaongea na wewe kwa habari ya kutoka kwenye hofu, kwa habari ya kutokuwa na wasiwasi. Hello? Kwepa kukaa kwenye uoga. Kwepa kukaa kwenye eneo la wasiwasi. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu kila siku, kila siku. Yaani no matter asubuhi unaamka unakutana na kitu gani kizito, jua kuna neno linasema usiogope. Kesho Usiogope. Usiogope ni zaidi ya siku 365 kwa mwaka. Kwa kila siku Mungu anakuambia usiogope, usiogope. Kwa hiyo usikae au achana na tabia ya uoga ama hofu. Jambo lingine, kujidharau. Huwezi kuyafikia maono kama ni mtu wa kujidharau. Haiwezekani. Lazima ujue kwamba Mungu ameinvest vitu vya kutosha ndani yako. Hupaswi kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Achana na kujidharau. Yeremia anaitwa na Mungu akiwa mtoto mdogo. Katika manabii ambao Mungu ameweza kuwaita wadogo ni Yeremia. Mtoto mdogo kabisa. Alafu anaitwa sio kuwa nabii wa familia au nabii wa mkoa wake au wa jimbo lake au wa taifa lake, nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na hii, mimi mdogo, sio na nini. Moses pia alikuwa na hiyo. Nitaendaje kwa Farao? Yeye usijidharau. Mungu anakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kingine, acha kulaumu, acha kunung'unika. Acha kunung'unikia wengine. Kuna wengine wazazi huko wamejipambanua, wamekopa, wamefanyaje kuhakikisha uko hapa. Usilaumu mazingira yoyote, usimlaumu mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye eneo la kulaumu watu wengine, utaanza kuona namna ambavyo unachukua hatua na kuyaendea maono yako. Hata ukikutana na ugumu na changamoto ipi, usipeleke kwa mtu mwingine. Mwambie Mungu nisaidie. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho, excuses. Mwambie mwenzio vijisababu sababu. Hey, hivyo ndio vinatukwamisha sana kufikia ndoto zetu. Yaani mwenyekiti, usione tu hivyo, yaani jana nilishindwa mwenzio kuja kwenye ibada, nilishindwa. Kiukweli mimi nawaambia hivyo watu, sio kwamba zile sababu ni za uongo, ni za kweli, lakini nyuma yake kuna roho ambayo inawachelewesha. Yaani nilishindwa kweli mtumishi kuja madhabahuni, ni kweli mtoto sio nilifanya nini? Kwepa hivyo vijisababu. Ukiweza kushinda vijisababu ambavyo of course ni sababu za kweli, yaani sio uongo, ila zinakuchelewesha, zinakukwamisha. Sio kwamba kweli ulikuwa una kipindi, ulikuwa una kipindi, lakini ulikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna siku katika kitu ambacho ni scarce, katika resource ambayo ni scarce, it is time. Na muda ukipita umepita, hakuna namna unaweza kurudi. Kwa hiyo achana na visingizio, vijisababu sababu, vijisababu sababu vinavyoweza kuzuia usiweze kuifikia maono ambayo Mungu amekupa. Usiwe na sababu yoyote. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wameelewa, kuna kitu kimeingia. Haleluya. Haleluya. Namaliza kwa kusema Mungu amekupendelea. Wapo wengi ambao wamezaliwa na wazazi kama wa kwetu, lakini hawajapata neema ya kuchukua hatua, watoto wengine wakasoma. Leo kuna watu ambao nikiangalia nyuma, ambao nimesoma nao huko nyuma, leo hii Mungu amekupendelea. Kwa hiyo usiishi kwa mazoea. Jua nyuma yako kuna watu ambao watahitaji pia usimame na wewe uweze kuwavuta. Kwa hiyo usiishi kwa kuangalia wewe tu leo. Angalia kuna generation kubwa inakusubiri. Na wakati mwingine huwa napenda kuambia watu, unaposhindwa kufanya maamuzi, umeshindwa kufanya maamuzi pia kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu huwa wanasubiri watu fulani wachukue hatua, watu fulani wafanye maamuzi ili na wao watoke kupitia yale maamuzi. Mungu amekuleta chuoni, Mungu amekupa huduma, Mungu amewekeza karama, Mungu amewekeza vitu humo ndani vya thamani sana. Usijidharau. Tumia muda wako vizuri, kaa na Roho Mtakatifu, omba, chukua hatua, nenda darasani, fanya kwa bidii. Kila ambacho Mungu amekupa kwa wakati huo, fanya kwa bidii. Utayaona matokeo. Haleluya. Haleluya. Ninawapenda. Nashukuru sana kwa muda huu. Tatamani niombe na nyie. Praise team, naomba tusimame kwa muda mfupi niombe kwa habari ya kwa wewe ambao Mungu amekupa nafasi ya wewe kuweza kuwepo mahali hapa. Kama kuna mtu bado anawaza hivi kesho yangu ikoje, Mungu ni mwaminifu, aseme na wewe.
Wa matumizi mazuri hata ya fedha, utakuwa mtu wa matumizi mazuri ya muda, utakuwa mtu wa kuwajali na kuwaheshimu wengine, kwa sababu hujui unayekutana naye Mungu amempa nini cha kwako cha kesho. Kwa hiyo Mungu atakupa neema ya vitu vingi, atasema na wewe na utakuwa ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo hiyo ni shauku na haja ya moyo wangu kwamba vijana, Mungu amewekeza maono makubwa sana kwa vijana, na adui anatamani kuyaua kama ambavyo Farao alitamani kumuua. Aliposikia tu habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tayari akaanza kupanga namna ya kutaka kuua, kwa sababu alijua anayezaliwa ni mfalme. I mean Herode, sio Farao. Herode alishapanga mikakati ya kuua. Kwa hiyo adui anataka ni kuua na kuangamiza, ndio kazi ya adui, na kuteketeza. Lakini iko hazina Mungu kubwa ameiweka kwa vijana. Kwa kama iko roho yoyote ya kutufanya tuchoke, tukate tamaa, tuwe watu wa visingizio, watu wa kutokufanya maamuzi, jioni ya leo Mungu aachilie neema nyingine. Kama kuna mtu hajui ndani yake.